Baba yetu mfalme wa mbingu na nchi, jina lako tunaliinua, tunalitukuza. Asante kwa sababu sauti hii ni sauti ambayo ni matokeo ya kazi yako ulioifanya, kwa ule ulinzi uliofanya, mkono wako kuwa pamoja nasi. Sauti hizi zilizosikika asubuhi ni sauti za watu walio hai, wamekuwa hai kwa sababu umewalinda. Tunaomba mkono wako uendelee kuwa nasi. Nenda nasi Bwana tunapoanza. Peke yetu hatuwezi. Tushikwe mkono, lakini vinywa vyetu vidhibitiwe na Roho Mtakatifu, tayari kuongozwa na kusema kile kinachostahili kwa wakati unaostahili, kwa watu wanaostahili. Ninaomba kwa imani, kwa unyenyekevu, kwa jina la Yesu, amen. Asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu linasema chanzo cha kukosa baraka katika maisha. Chanzo cha kukosa baraka. Kwa nini watu wanakosa baraka katika maisha? Kukosa baraka kuna chanzo chake, na kupata baraka pia kuna chanzo chake. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu ambacho tumefanikiwa kuanza nacho tangu tulipoanza mwaka mpya 2026, na kina ujumbe mzuri sana ambao unatufaa sana watu wa utukufu. Neno linasema kutoka Kumbukumbu 28 na ule mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. Hapa ni maneno muhimu sana, lakini sharti unaliona, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maelekezo muhimu sana, na naomba tutumie kipindi hiki kama darasa ambalo kila mtu atakuwa kwenye mkao wa kujifunza. Somo hili ni miongoni mwa masomo muhimu sana kwa kila Mkristo ambaye yuko serious na maisha haya ya wokovu. Na kwa sababu ya umuhimu wake, basi ni vizuri sana kufanyaje? Kulisikiliza. Tunajifunza juu ya chanzo cha kukosa baraka. Baraka ni nini? Baraka ni kuwa na kibali cha Mungu. Baraka ni kuwa na kibali cha Mungu. Kwa sababu ukiwa na kibali cha Mungu unakuwa ni mtu unayekubaliwa kila mahali, unakubaliwa, unakubalika kila mahali, kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia baraka sio tukio, bali ni maisha. Naomba nirudie vizuri. Baraka sio nini? Sio tukio, bali ni maisha. Watu wanaweza kufanya bidii ili wakutane na tukio la kubarikiwa. Linaweza likawa ni tukio la mara moja. Shauku yetu sio tukio la kubarikiwa, bali shauku yetu iwe juu ya maisha ya baraka. Mungu anachotaka si kutupa nini, sio kuona nini, sio kuona tunabarikiwa kama tukio, bali anataka baraka zetu zisababishe matukio katika jamii inayotuzunguka. Tukio la kubarikiwa ni zuri sana, lakini likiishia kuwa tukio, unajua tukio ni kitu kinachofanyika kwa mara moja tu, lakini tukipokea baraka kama maisha, kwamba ni ukurasa mpya unaoendelea, yani ni kitabu kipya ambacho kina kurasa nyingi. Kuanzia sasa tunapokea Kitabu chenye kurasa za aina fulani. Kwa hiyo Mungu hataki kuona tunabarikiwa kama tukio. Naomba nikazie uipate vizuri. Mungu hataki tubarikiwe kama tukio, bali anataka baraka zetu zisababishe matukio katika maisha. Maana yake sisi tutasababisha matukio mengi kwa sababu tumebarikiwa. Kama hatujabarikiwa hatuna cha kusababisha. Ukibarikiwa kama tukio, unaweza ukafanyiwa kitu chenye mwisho. Lakini kama ni baraka ambayo ni maisha, maana yake haina kikomo. Kikomo ni pale utakapotenda dhambi. Hapo ndipo kikomo kitakapotokea. Mwambie jirani yako kwamba Mungu hataki tubarikiwe kama tukio. Ongea kwa bidii, mwambie Mungu hataki tubarikiwe kama tukio. Au mwambie tu jirani yako hivi, Mungu hataki ubarikiwe kama tukio, bali anataka baraka yako isababishe matukio. Yes, that's what we need. Hicho ndicho tunachotaka. Unaweza ukawa unadai kubarikiwa, kumbe unataka matukio tu. Kitu kinatokea mara moja kimekwisha. Hatutaki vitu vya namna hiyo. Tunataka system. Yaani manake mfumo mzima wa maisha unakuwa uko restored. Yaani unahuishwa na kuwa mwingine. Kinachotokea ni kwamba shetani ametuchakaza. Maana nikisema kutuharibu si kama inaeleweka vizuri. Ametuchakaza. Kwa kama tumechakazwa namna hiyo, hii ni habari njema kwamba Mungu anataka tuwafanyeje? Tuhuishwe. God wants us to be restored. Unaweza kurudia hiyo? Ngeukie jirani yako mwambie God wants us to be restored. Esther, sijasikia. God wants us to be restored. Hiyo hata Enoki amechemka sana, hata mimi katibu imenishinda. God wants us to be restored. Na hicho ndicho Mungu anataka, kwa sababu ukiwa na mtoto ambaye anaaibisha anavyoishi maisha yake, inakuwa ni aibu hata akijitambulisha kwa jina lako hupendi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunajitambulisha tunahisi kama Mungu amefurahi, kumbe ni kama Mungu ametikisa kichwa. Unakuwa mahali fulani, alafu kila ukijitambulisha mimi naitwa fulani, alafu nimeokoka na mpenda Yesu, hayo maneno unayozungumza kama unavyoishi ni mbalimbali na vile Yesu anataka, ni kama Yesu anatikisa kichwa. Maana umejitambulisha kwa jina lake, nimeokoka na mpenda Yesu. Wakati mwingine ukitaka ubarikiwe, kwanza uanze sio lazima utumie kioo, ujiangalie tu mwenyewe. Who I am and how I am. Bwana asifiwe. Enoki, mbona huongei? Hebu jiulize swali. Sema who I am and how I am. Unaona kazi ilipo hapo? Kwa sababu mimi ujijue ulivyo wewe, lakini nikoje pia. Je, jinsi nilivyo ndiyo mpango wa Mungu? Eti kuwa na uso mkavu uliopinda pinda na nini ndio mpango wa Mungu?
Hapana.
Unielewe vizuri, kuwa na uso uliopinda sina shida nao, lakini kuna namna yangu ninayozungumza. Kuna mtu akicheka ni kama analia. Yaani yeye lengo lake ilikuwa kucheka, lakini ukiangalia ule uso utafikiri ndio analia, kumbe ndo anafanyaje? Kwa sababu amechakazwa, sura ya kucheka haipo. Muulize mwenzi, hivi sura ya kucheka unayo kweli? Wewe hujaona mtu akitaka kucheka anajifunika mdomo kidogo. Unafikiri anakuepesha nini? Kuna vitu havitakiwi vionekane wakati, yaani amelazimika, lakini kwa vitu havitakiwi kufanyaje? Yes. Au kuna wakati mtu akitaka kucheka na inama kidogo, hakuangalii kwa sababu uso ni umechakazwa sana. Alafu waliobarikiwa huwa wacheki kama mtu anacheka mpaka ananyenyua na mguu. Waliobarikiwa wacheki hivyo. Kicheko chao ni cha wastani, kinaenda kwa wastani. Unajisikia wewe mwenyewe anacheka mpaka unacheka wewe, akicheka mmoja mpaka unacheka na wewe. Kicheko cha kawaida. Wewe unacheka mpaka machozi mpaka na mguu unanyenyua namna hiyo. Waliobarikiwa wacheki hivyo. Waliobarikiwa wana namna ya kucheka kwao, Waliobarikiwa wana namna ya kuongea kwao, waliobarikiwa na namna hata ya kula kwao. Wewe tukikufuatilia tangu unavyocheka, tangu unavyoongea, tangu unavyovaa, tangu unavyokula. Wewe unataka kukoma mpaka rangi ya bakuli. Hiyo ni ishara gani? Iko kwenye Biblia, usifikiri na kutania. Soda unakunywa mpaka unakung'uta hewa ya mwisho, sio tone la mwisho. Imeandikwa, sio kama nakutania. Amen. Yudo unanipata ndugu yangu? Imeandikwa. Anasema mtakunywa vinywaji lakini afanyaje? Havitakata kiu. Yaani unatamani unavaa nguo mpaka unaona yani haikukai. Abiudi kuna siku begi lote liliwekwa hapa, akakosa nguo ya kuvaa. Akaamua kuja na yebo. Bwana asifiwe sana. Eti pale ilikuwa ni mwendelezo wa baraka kweli pale. Si kufeli kulikuwa kumeanza. Yes. Ila tukiangalia kule kufeli kule, hakuna tukio nyuma pale. Tukio lipo. Ndio maana ninapofundisha unisikize vizuri. Chanzo cha kukosa baraka, chanzo. Tunaposema chanzo, there is a reason. Maana iko sababu. Sio ajali tu, no. Kuna kitu kifanya utasababisha hiki. Ukifanya hivi utasababisha hivi. Kwa kuna matendo ukiyafanya yanasababisha matukio negative kwenye maisha yako. Kuna matendo ukiyafanya yanasababisha matukio positive kwenye maisha yako. So inategemea namna unavyoishi. Somo hili sio kama ni kubwa hivyo, ni kadogo tu nilivyokaandika, lakini kana vitu vingi ambavyo kwa mtu mwenye shauku ataona. Na ni ombi langu kwamba mpaka somo linaisha mtu asibaki kama alivyokuwa tena. Kwa sababu baraka inaanzia kwenye nini? Hasa kwenye ufahamu. Kwa sababu ufahamu ukiwa hujabadilika, wewe unabaki yule yule tu. Utashangilia, utanyanyua na mguu juu kama wale wanachama wa chama cha Tanzania. Amina nyingi mpaka na kurukaruka kwingi na nini. Lakini kama akili isipobadilika unabaki yule yule. Hii ndio inatusumbua. Kuna watu wameanza kusali tena, wengine wamezaliwa ndani ya kanisa. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Wamezaliwa na familia za Kikristo. Tangu mimba huyu mtu ni Mkristo, mpaka anazaliwa ni Mkristo mpaka leo, lakini hakufanikiwa kubadilishiwa akili. Unajua Mungu anapokufundisha ile akili inabadilishwa iwe na rangi nyingine, iwe na shape nyingine. Unadhani kwa nini sisi tunafeli? Shape za akili zetu bado ziko kifamilia. Unanipata vizuri? Shape, yani umbo la akili zetu zile bado zina shape ya family, family shape. Kama una family shape, maana yake wewe huwezi kubadilika kwenye maisha. Mtu ambaye amekaa kwenye familia fulani, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, hawa watu wakaja wakaoana, kila mtu ana akili yenye shape ya familia yao. Hii ndoa itasumbua kwa sababu kila mtu anataka aishi kama anavyoamini. Unanipata vizuri? Kila mtu anataka aishi anavyoamini, na ni ngumu kuishi nisivyoamini. Siwezi. Mimi nitaishi ninavyoamini. The way I was shaped, vile nilivyoshepiwa. Ndio maana mtoto akizaliwa akifikia umri fulani aende shuleni wamshape, ile wanasaidia kuondoa ile family shape ile. Sasa toto lililokuwa jinga darasani, maana yake limebakiza akili ambayo iko ina shape ile ile ya familia, na inategemea ile familia imejishape vipi. Kuna wengine wako bright, yani wameshepika vizuri. Kwa kisumbua darasani tunamtegemea rudi nyumbani baada ya miaka 7 ile akiwa hajabadilisha shape. Kuna watu wanabadilisha shape za makalio, hamjai kuona dunia hii. Wanafanikiwa wafanikiwe. Na wana wateja wao. Sasa kama tunabadilisha shape za makalio, Mungu anataka tubadilike shape za nini? Shape za akili. Muulize mwenzio, tangu mesali akili yako imeshabadilishiwa shape? Shape isipobadilika ni hatari sana. Kwa nini Mungu anamtoa Abraham kwenye familia yake, Mwanzo 12. Kwa nini Mungu anamtoa? Kwa nini Mungu anataka badilishe kwanza shape? Kuna vitu haviji mpaka shape ibadilike. Abiudo, unanipata ndugu yangu? Shape tu. Gauni sasa hivi unavaa vizuri, hii umeweza sawa, lakini our question is, our mind has already shaped. Akili zetu zimekuwa zimeshepiwa, na tunatumia silaha gani kushepu ama kifaa gani kushepu akili zetu? Neno la Mungu, hiyo ndiyo inatumika kushepu akili zetu. Na hatuwezi kumshinda shetani mpaka akili zimeshepiwa. Ni rahisi kwenda na vitu vya kukariri, tunaishi kama tulivyokaririshwa. Kumbe shetani hatolewi kwa kukariri bwana. Ndiyo maana Yesu alipokuja, alikuja atushepu. Wale Mafarisayo wana namna wanavyofundisha, wamekaririshana hivyo. Yaani kuna mtu mmoja aliwahi kuulizwa, bwana, maana aliuliza swali, mwalimu, nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Sasa jibu analo, akamwambia, unazijua amri? Maana kumbe ukizijua amri ndio nini? Ndio moja ya jambo la kufanya uone uzima wa milele. Akasema amri nazijua, tena nimekaririshwa tangu mtoto mdogo. Tena kazitamka pale vizuri sana. Yesu akasema umeongea vizuri sana. Kilichobaki sasa kwa amri hii na ulivyozisema hivi, kilichobaki kauze mali zako zote wagawie maskini, na mimi nitakusubiri ukimaliza, come and follow me, njoo nifuate. Yule jamaa alisita. Kwa nini? Kwa sababu amekaririshwa vitu, lakini akili yake haijashepiwa. Halo? Akili yake haina shape bado. Shape ambayo Yesu anaitaka, shape ambayo Mungu anataka bado haijaonekana. Bado ni yule yule. Ni yule yule. Watu wawili walitoka Tanzania wakaenda United States of America. Watu wangapi? Wawili. Wakaenda kutoka Tanzania kwenda United States of America. Hebu sema United States of America. Sasa vipi? Mimi nakazania. The United States of America. Mama Dati sijasikia sauti yake. Watu hawa from Tanzania wakaingia pale. Mmoja anaongea Kilugha mpaka alafu Kilugha kuna mtu anakiongea mpaka unaona huyu hata kufanikiwa nina wasiwasi. Alafu mwingine anaweza Kiingereza, American English vizuri sana. Unadhani hao watu wawili nani atasaidiwa mara nyingi kwa wepesi tu? Akienda hoteli anajua kuuliza bei na anajua. Akiona mtu anajua kumsalimia, hai, wanaongea vizuri na mpaka wanagonga tano, safi, give me five. Safi kabisa. Wewe umetoka Tanzania na mwenzi umekaa kama bundi tu hapo. Utasema ni shetani au ni majaribu? Tofauti ni kwamba watu wawili, mmoja ameshepiwa, alafu mwingine ana shepu ya zamani. Kwa anayeweza kuhudumiwa, nikwambie ndugu zangu, ni mtu mwenye shepu ya sasa. Kwa nini nazungumza hivyo? Anasema Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Anaenda na shepu. Our God is the same yesterday, today and forever. Vipi, mbona ushangilii? Wewe umeshashepiwa ndugu yangu au una shepu ya zamani? Mungu ni wa kisasa ujue. Wewe unaweza ukabaki wa zamani. Una wimbo wa zamani. Kuna wimbo mpya. Wewe kasome Biblia usikie Zaburi. Wamesema mwimbieni Bwana wimbo wa zamani. Sasa mtu asiyejua asema, tumeambiwa tuimbe nyimbo nini mpya? Hizi tenzi tunazoimba mbona za zamani? Tuache hizi. Mungu anataka wimbo mpya. Kumbe sio hiyo. Anataka kuimbe wimbo wa zamani lakini wimbo mpya wa zamani, wimbo mpya pia. Naona kazi hiyo. Old song but a new song. Yaani haubadilishi kitu. Ni wimbo ule ule wa zamani lakini Mungu anataka kuimbe wimbo mpya ule ule lakini wimbo mpya ule ule lakini wimbo uwe nini? Uwe mpya. Amarozi umepata hiyo. Yaani unaimba wimbo wa zamani lakini Mungu anachotaka huo wimbo wa zamani huo huo, ila umwimbie Bwana wimbo mpya huo huo wa zamani lakini umwimbie ukiwa mpya. Hapo ndo kuna kazi. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Watu wote pigeni makofi. Mkiimba wimbo gani? Wimbo mpya. Lakini ni wa zamani eti.
Sio mlete mpya wa TV, wimbo wa zamani lakini mpya. Hiyo ndio shughuli ipo. Kwa hiyo kama tusipokuwa na shepu mpya tunapishana na Mungu. Yesu alikazana sana kubadilisha shepu. Jamaa anatokea, mwalimu, nifanye nini nipate uzima milele? Unazijua amri sasa ndio. Umezisema vizuri sana. Kauze kila ulicho nacho, alafu then come for me. Akasema hii ni shughuli. Unajua mpaka uso ulisinyaa kidogo. Akaa kama Kaini. Akasema hii ndiyo ilivyo shida matajiri kuingia katika nini? Katika ufalme wa mbinguni. Na kuanzia pale tukachukulia kwamba ni mbaya sana kuwa tajiri, huwezi kwenda mbinguni. Mpaka na mahubiri yakapigwa mafundisho yenye nguvu. Ole wako unayemiliki gari, huwezi kuingia mbinguni. Jamani, msikia miaka hiyo au kwenu hiyo injili haikufika? Ukionekana umevaa vizuri suti, awe mbinguni haumo. Kumbe Yesu hakuwa anagombana na matajiri. Mimi nikwambie, unapenda niseme? Watu namba moja watakaoingia mbinguni tena wataka viti vya mbele, matajiri. Sema amina kubwa. Unasikia mimi? Watu watakaoingia mbinguni tena saa nyingine wanaweza kukaa viti vya mbele, unajua? Matajiri. Kwa sababu gani? Masikini kuna uwezekano wa kuachwa. Sababu za kuachwa kwake ni nyingi sana. Nyingi mno. Ikitokea kuna mtu mmoja hapa, na mtu mmoja sio shida. Ikitokea mimi Mungu akanisemesha, maandiko yanasemaje? Lile somo nilikwambia, lijue sharti ulilopewa, sio sharti, sharti ulilopewa ili ufanikiwe katika maombi yako. Wakati unapoishi Mungu huwa anatoa sharti, na kama Mungu ana mpango thabiti na wewe, lazima akupe sharti. Unajua, ukiwaza hata huu wokovu tulionao huu, namna tunavyoishi tofauti yake iko kwenye masharti tuliyopewa. Mwingine alijiingiza tu bila sharti. Hata utumishi wetu kuna watu wameingia bila nini? Bila sharti. Walikaa kikao wakasema, hapa tunapokaa ni mbali na kanisa, tufungue kanisa letu. Ni kikao chao, au sio? Ni kikao chao na ni maono yao, tufungue kanisa. Wakafungua kanisa, wakalianzisha likaendelea. Lakini kuna mtu mwingine alivutwa kutoka kwenye bangi au kutoka kwenye ujambazi, akaketishwa chini, akapewa sharti kama Paulo. Huyu mtu akitoka pale, ni mtu aliye amepigwa kwanza. Unadhani akienda nakuta watu wana mizaa, atafika anacheka kama wao. Anaambia nyie, sikiliza, Bwana wa majeshi asema hivi. Unaona? Kwa sababu gani? Anavyoshughulika, anavyofanya ile kazi inatokana na sharti alilopewa. Na ndiyo maana Paulo anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa nini? Ni sharti alilopewa. Kwa nini CGM tunao wanafurahia tu kupiga makofi na kupendeza tu, hawasababishi matukio? Kwa sababu CGM ipo kuleta matukio. Tukio lenyewe ni kumleta mtu kwa Yesu. Kwa nini hawaleti mtu kwa Yesu? Kwa sababu tumekaa kanisani tukasema tuwe na idara, vijana wawe na idara yao, mawazo tumewapa. CGM wamekaa ni chama sasa. Au mnabisha sio chama? Eti kuna mtu anabisha sio chama? Si chama kama vyama vingine. Idara ya WWI na imekuwa chama. Tunakaribia kuwatungia katiba yao. Na kwanza wana mwongozo moja kwa moja sasa. Kwa mambo yote yanaenda hivyo. Kwa hiyo the way tunavyotumika inategemea. Tukipata kiongozi mwenyekiti ambaye ameshapewa sharti, utaona atakavyokaa na CGM au atakavyokaa na idara yoyote, atakavyokaa utaona tu. Hata mkitaka kumsaulisha anakuja na wazo sasa, lile wazo langu lile. Lile wazo langu lile. Kwa nini? Ana sharti alilopewa. Sasa bila sharti unaishi vyovyote, tunakuwa huru. Hamna sharti, hamna kinachokusukuma. Sasa point yangu ni nini? Itokee labda mimi sasa mchungaji, maana mimi ndo watu wengi wanaangalia, mshirika anaweza sio shida. Ikatokea nimepewa sharti. Alafu watu wanasema, sema tusikie. Ikatokea nikapewa sharti. Nikaambiwa sasa jenga nyumba kwa ajili ya muumini fulani. Usimwambie nunua uwanja mahali jenga, wala asijue chochote tu. Alafu siku yoyote unakuja kanisani, unakuja na hati yake na ufunguo na unatangaza, bwana, kuanzia leo Huyu ndugu amenitia moyo kwenye kazi ya Mungu, kwa hiyo tunamzawadia nyumba. Watu watashangilia wengi, au sio? Si ndio? Wengi watashangilia. Lakini hapo masikini watatoka wanaenda jehanamu moja kwa moja. Masikini walioko hapo pamoja watashangilia kwa sababu si mshituo, yani ni jambo la ghafla. Watashangilia wakimaliza kushangilia, hasa maskini wale wanaokaa pamoja hata kwenye ibada. Maana maskini kama wanakaa pamoja kwenye ibada, hao ndo wanaweza kupangua point iliyowahusu. Sasa hii hapa, achana nayo hii. Wananongoneza, umeisikiaje hii? Ai, achana nayo hii. Kama maskini wanakaa pamoja, napo shida. Ndio maana hata wanafunzi maboya wale wanapenda kukaa pamoja maboya. Mwalimu kama ukiwa mjanja, baada ya wiki moja watenganishi, wewe utakaa hapo, wewe njoo Mbeya. Na wakalili, mwalimu ujue wanafunzi wako. Kama mkufundishwa chuo hii na waongezee. Amen. Kwa sababu maboya wanajuana. Wanaitwa wanakong'otwa fimbo. Sasa mimi mwenzio nishazoea. Yaani hapa hata leo mimi najua nitapigwa tu. Sasa mimi sijui itakuwaje. Maboya wanazungumza. Hata kwenye break time, ule muda wa mapumziko, maboya wanatembea pamoja. Hiyo ni system ya Kiswahili. Wanasema ndege wanaofanana wanaruka. Hapa ninataka niwaangalie kama mmekaa pamoja kuna siri. Ukikuta mmoja na pepo, huyu jirani yake unafikiri atakosa pepo? Kwa sababu wenye mapepo pia wao wanakaa pamoja. Yes. Ni ngumu kukuta huyu ana pepo mwingine hana wakati wanakaa pamoja. Unaweza kukuta wana pepo moja. Kwa hiyo sasa ninachozungumza, masikini na tajiri, mwenye si niseme mwenye kibali lazima awe tajiri. Jamani, msiseme nimebadilisha injili, maana hapa watu najua nikiwa masikini hasa watachukua hivi vibaya hii. Labda umekataa masikini jana, ila kama anazungumza masikini yumo hapa, atatoka amekwazika. Sasa unaona sasa? Kwa kweli kavaa suti, anaona wengine wote waendi mbinguni. Sikiliza. Kazi ya Mungu inafanywa na watu wenye hela, au sio? Masikini wanakuja kulia tu, unadhani machozi yanajenga. Wewe maliza kulia, tunakusubiri. Bwana kila mshirika tofali 10 10. Ukimaliza kulia tu tuletee nini? Tofali. Sema kanisa lenyewe wamenikwaza, mimi inabidi nihame. Kila unapohamia wana matukio ya namna hiyo. Hakuna mahali utakapo. Hata kwenye vyama vya mashetani kuna hela pia wana. Hawataki maskini. Hata kwa mganga ukienda, umeenda uko hoi, hata kupumua kwenye uwezi, watawabana ndugu zako, leteni hela. Yaani ni hela tu. Pabule ni wapi? Kwa hiyo sasa unielewe vizuri, mpaka shepu iwe imebadilika. Makalio wamebadilisha, wamefanikiwa kubadilisha shepu. Mpaka na maziwa wamebadilisha, wamefanikiwa. Sawa. Shepu ya akili, sindano yake ninayo hapa. Sema amen. Sindano yake ninayo. Shepu za vichwa mnabadili kila siku, mara mtindo wa Kilimanjaro, siku nyingine mara mnasema tuende Kilioni. Hakuna mtu aliyesema leo tuende Kilioni. Maana ni message zile, haipo leo. Hebu mniangalie tena. Hakuna wa kwenda Kilioni leo. Hamna leo wajanja. Nani? Nani? Bless. Nani? Yuko wapi? Mama Sharon. Hii ndio wanasema waende wapi? Eh? Mpaka namaliza hapo umeshatoa hiyo message. Yaani mpaka namaliza hapo hiyo message utoe. Amna walibadilisha lini? Nyie badilisheni tu. Shetani hashughuliki na ulichobadilisha. Kwani kahaba hatuwezi kubadilisha jina? Akawa na jina zuri. Eti wewe ukibadilisha kahaba ukambadilisha jina nabaki kahaba tu. Kwa sababu kinachotafuta ni muktadha. Usiishi na message. Kanisa hili kama tunakubalikiwa lazima tujilinde na misemo, ishara za, yani unabadilisha vingi. Roho Mtakatifu ameleta kitu kinaitwa shape. Usicheze, uliwahi kuisikia hiyo? Shape unasikia huko duniani. Imekuja asubuhi. Hapa kuna kitu kinazungumza. Na ndio maana ukitaka kusikiza vya kiroho nilikwambia juzi, ukae na akili ambayo shape yake inaweza ikarotate.
Inaweza ikarotate kama hizi kamera hizi za sasa hivi. Kamera za siku hizi wameziset, ukitembea tu inakufuata zile kamera za nani, CCTV zile. Inakuwa inakufuata yenye bila mtu cooperate. Tunataka akili nayo rotate. Mungu akiongea hivi inamfuatilia, inamfuatilia mpaka inapiga picha kitu fulani. Hey, nyinyi mnabadilisha majina mkadhani mmefaulu. Aitwe mtu hapa mmoja aliyebadilisha jina tuone kama pepo alitoka. Na linatafuta kilio kitokee, twende kilioni. Kwa hiyo kwenye nywele tumebadilisha shape, tumeweza nani, lakini the question is, tumefanikiwa kubadilisha shape zetu za akili? Shape za akili kama hazijabadilika, manake bado tunakong'otwa sana. Kilio chetu tunalia kama jana. Kuna hatua za maisha pia, hata kwenye kuishi tu kuna hatua. Life steps. Yes, nasema life steps. Hapo leo mna kazi leo. We have life steps. Hiyo ni normal life, lakini kuna spiritual life steps. Maisha, hatua za maisha ya nini? Ya kiroho. Sasa what is your step? We, hatua yako ni ipi? Hatua yako ni ipi? So unaona nimemwambia Bless na amenielewa kwa sababu ni mtii mwanangu. Wengine wasi na nimeishia mmoja tu. Mwingine ameamua kujiongeza na akaenda, ila nimeishia kwa yule ambaye ananielewa. Haya mambo yanahitaji uelewa tu. Usisali kwenye kanisa ambalo mchungaji utamgomea jambo lolote, utakuwa umefeli. Na usisome shule ambayo mwalimu wake hutamsikiliza. Hama shule, mwambie baba, hii shule umenipeleka ni nzuri, ila mwalimu sitamsikiliza. Baba kama anaelewa itabidi kuhamisha. Kwa sababu kama utaweza kumsikiliza mwalimu, maana yake hapo unaenda kupoteza muda. Hakikisha unasali kanisa ambalo mchungaji wake unamsikiliza na uko tayari for any order. Amri yote ikitolewa uko tayari kutii. Kama jeshini, order yote inayotolewa ndio afande. Mvua inanyesha, jua linawaka, ndio afande. Hivyo tu. Hapo utafanikiwa. Mpigie Bwana makofi. Haya nayazungumza na ni international truths. Unajua kuna kweli zingine ni za kimataifa. The whole world principle. Hii ni kanuni ya kiulimwengu. Sio hapa Vingunguti tu. Popote tunapokwenda duniani, usali kanisa ambalo mchungaji wake unaona amri yake unaiweza. Kama unaona kuna mahali mtapishana tu, we chomoka tu asubuhi mpaka upate nani unaweza kumsikiliza vizuri. Nimewaambia juzi kama hatu yani kuna kazi, mambo juu ya mambo. Yani ni mambo juu ya nini? Mambo juu ya mambo. Yani hapa nasikia vitu vinaingiliana mpaka nashindwa sasa kujua. Mama mchungaji, kuna tatizo moja la watu ambao akili zao hazijashepika bado, hao wana kilio chao. Halafu kuna mwingine hajawahi kuwa na mchungaji, pamoja alizaliwa ndani ya tumbo la mama mwenye Mkristo. Tangu huko miaka hiyo mpaka leo nywele zimeanza kubadili rangi, hajawahi kupata mchungaji. Ingawaje ana mchungaji kanisani, mchungaji wa kanisani anaye, ila hana mchungaji wake. Yaani kuwa na mchungaji wa kanisa lako ni jambo moja, ila kuwa na mchungaji wako ni jambo la pili. Mnapata vizuri? Sijui nirudie kama Kiswahili kinakusumbua. Yaani ni hivi, kuwa na mchungaji wa kanisa lako ni jambo moja, ila kuwa na mchungaji wako ni jambo la pili. Watu wengi wana wachungaji wa kanisa lao, ila wengi hawana mchungaji wake. Eunice, umepata hiyo? Wewe ulikuwa na mchungaji wa kanisa lenu? Yes. Na ndio maana kuna wengine wachungaji kwa sababu ni wachungaji wa kanisa, sio wachungaji wao. Mnanipata vizuri? Wao wamelielewa. Ndio maana wamefanya hivi, mchungaji wanamleta kutoka Mabwepande, atakuwa hapa. Atahudumu, baada ya muda fulani tena watamtransfer, watampeleka Mbagala Kuu. Huko nako atahudumu, baadaye watampeleka Kinondoni. Huko nako atahudumu, baadaye watampeleka sijui, kwa sababu wao wameandaa mchungaji wa kanisa, sio mchungaji wa watu. Kwa mchungaji wa watu pana gharama ya mchungaji kuwa mchungaji wa watu, na pana gharama ya watu kuwa waumini wa mchungaji. Hizo ni pointi zilizopigiwa makofi kwa sababu ni ngumu kidogo. Unaweza ukapiga makofi ukakurupuka. Yaani pana gharama ya mchungaji kuwa mchungaji wa watu, lakini pia pana gharama ya muumini kuwa muumini wa mchungaji wake.
Every one of them have to pay cost. Lazima alipe gharama, everyone. Sasa swali la tafakari asubuhi ya leo ni injili ngumu kidogo. Muulize jirani yako, wewe una mchungaji wa kanisa lako ama una mchungaji wako pia? Injili ngumu kidogo. Yesu anasema hivi, mimi ni mchungaji. Manake si ana kondoo. Hapo anasema hivi, kondoo wanaijua sauti ya nani? Ya mchungaji wao. Wanaijua sauti ya mchungaji wao. Lakini kuna watu wanajua sauti ya mchungaji wa kanisa lao ila sio mchungaji wao. Yaani ukiona unaonya muumini akatoka nalalamika haendi. Yaani hivi Biblia imeshape vizuri tu, inasema mtu mtakaye mwangalia ni yule mtu mwenye sifa tatu. Moja, Isaya 66:2b, mtu mnyonge. Niliposoma Biblia ya Kiingereza neno mnyonge hiyo ina maana ya humble. Maana yake mtu mnyenyekevu. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na Yesu mwenyewe alichosema anasema njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Simesikia hiyo ahadi nzuri sana. Lakini ili upumzishwe hiyo mizigo ulionayo, kazi ya kufanya ukubali kujitia nira yangu. Yaani tangazo, njoo kwangu wote mliochoka, njoo, hii nitawapumzisha. Haya, unakuja na hema kama mbwa. Umechoka namna hiyo, sema tulia. Sasa sikiliza masharti. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Mkifanya hivyo mtapata raha nafsini mwenu. Watu wengi wanakuja kutua mizigo tu, halafu hawaji kujifunza. Ni ngumu kutuliwa mzigo. Na hapa tungepata ile scanner, spiritual scanner hapa, tukawaskani watu, ungeona kuna mtu amekaa kwenye kiti na mzigo anao. Usikie umekaa kwenye kiti lakini mgongo unauma, huo ni mzigo huo. Umekaa hapa kichwa kinapiga, panado imegoma, hiyo ni mzigo huo. Kwa nini? Kwa sababu umegoma kujitia nira ujifunze kwake. Wewe umekuja kutuliwa tu. Mtu anaomba, baba niombe, yani mimi sijalala, niombe. Yani wengi wana shida kutua mizigo tu, hawako tayari kwenye masharti wanayopewa. Hawako tayari. Kila mtu anakimbia kwenye masharti. Sasa anasema mtu nitakayemwangalia sasa ni mtu mnyonge, kwa maana ya mtu mnyenyekevu, humbled one. Mtu aliyenyenyekea utamwona hata uso tu, hata akiongea. Mimi nawaambia nyie, sije mnaoa, siku ukifanikiwa kuoa binti mnyenyekevu utakuwa umepata mke. Bora unyimwe keki siku ya harusi, lakini keki uliyoipata hiyo, huyu uliyempata ni zaidi ya hiyo keki. Sema amina kubwa sije. Na we mwanamke binti, ukiolewa na mume mnyenyekevu una raha sana, kwa sababu na hofu ya Mungu. Yaani mnaishi kama vile paradiso kabla ile haijaja yenyewe. Ninyi mna ile ya hali ya hewa imeanza kabisa nyumbani. Mnyenyekevu. Alafu wanasema mtu utakayemwangalia namba 2 ni mtu mwenye roho iliyopondeka. Iliyo, yani mpaka roho ipondeke iwe laini. Haina miiba miiba. Haina mikwaruzo. Geukia jirani yako muulize, roho yako haina mikwaruzo kweli? Haina miiba, inaweza ikamezeka kirahisi. Kimeza mtu ako, unameza vibaya unakoa. Kuna samaki ukimeza vibaya ndugu yangu macho yanatoka. Ukikoa. Hey. Namba 3, mtu atetemekae asikiapo maneno yangu. Hapo. Haya anayeweza kuyafanya ni yule mtu ambaye ana mchungaji wake. Kwa hiyo Mungu haji kuning'inia kwenye feni akaongea. Mungu, unajua watu wanaangalia kwenye TV zile katuni zile. Kuna siku naona Mungu amekuja kwenye tawi la mti anaongea zile katuni zile. Mungu haongei vile. Ameweka msemaji kanisani, anaitwa mchungaji. Huyo akikosewa kuheshimiwa, maana yake yule Mungu namkosa kama kawaida. Huyu aliyeumba mbingu na nchi unamkosa, unapishana naye kabisa. If you are unable to respect his servant, it means that you have failed to respect your God. Mungu haheshimiwi nje ya mtumishi wake. Kwa ndio maana utakuja kugundua kwamba kuna watu wana mchungaji wa kanisa lao, ila hawana mchungaji wao. Kanisa hili nikuulize, wangapi wana mchungaji wao? Na mimi nitajua tu, wewe nyosha mkono tu, mimi nakuelewa. Alafu nikuulize mara ya mwisho kuja nyumbani kwangu ni lini? Ndio utagundua kumbe mimi sio mchungaji wako, ila ni mchungaji wa kanisa lako. Kwa sababu ungekuwa mchungaji wako, kuna mtu ambaye hata kazi anayofanya sijui, ila mimi ninachojua tu anafanya kazi mjini. Kwa kuwa mimi sio mchungaji wako, ila ni mchungaji wa kanisa lako. Maandiko yanasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi katika mema yote. Kwa nini mimi usishirikishwi? Kwa sababu ni mchungaji wa kanisa lako. Hii EAGT Utukufu safi. Mchungaji wa kanisa lako nani? Tena bora ukienda mahali ujitambulishe hivi, mimi nasali kanisa la EAGT Utukufu, mchungaji wa kanisa langu anaitwa fulani. Usiseme mchungaji wangu sana. Tukimtafuta pepo moja hapa tutamuuliza. Eti huyu mtu mimi ni mchungaji wa wewe sio mchungaji wake. Ila ni mchungaji wa kanisa lake. Bwana asifiwe. Watu wa Kigoma wengi wana wachungaji wa kanisa lao, hawana wachungaji wao. Na nimeona tu kama na sijasahau ule mfano, sijui labda wanipigie simu waniambie wameanzisha toba, maombi ya siku miezi mitatu angalau ya toba, angalau wanaweza kukaribia kwenye toba. Mimi nakumbuka mpaka leo. Yaani wao kwaya inapiga ile kwaya vizuri mno na wananyenyekea kwa macho hivi. Yaani wanapiga na goti lao namna hii, wanamshukuru Mungu kwanza, wakimaliza wanainuka taratibu. Yaani alafu wanaanza hizo nyimbo sasa, hizo shape, hizo style zao za nyimbo. Yaani unaona hapa ni safi kabisa. Utafikiri zile za Udianguru zile. Alafu ndo wamemaliza sasa, ndio wanamleta mtumishi wa Mungu kwenye neno, wanaenda kuzima generator ili akija yeye apuyange kavu kavu. Kwa nini? Kwa sababu yule mchungaji aliyekaribishwa kwenye neno sio mchungaji wao, ni mchungaji wa kanisa lao. Kwa hiyo vyombo vyetu vya kwaya house kinavyo. Tukamzimia maiki. Kwa nini? Kwa sababu ni mchungaji wa kanisa lao, ila sio mchungaji wao. Angetokea mmoja katika wale waimbaji, yule mchungaji ni mchungaji wake, angegoma. Atasema jamani, tusizime generator. Kama tunahofia mafuta, mimi nitaweka mafuta ili mchungaji wangu atumie mic. Ni kusema hivi, kama wamemzimia generator, maana yake hawamtaki. Yaani unajua kuna tafsiri za kiroho. Kama wamemzimia generator ili apuyange yule mtu wa mwisho asisikii, maana yake si kwamba wanataka ndio style, hawamtaki, ndio maana yake. Biblia inasema hivi, kuna watu wamemkana Mungu kwa matendo yao, ila kwa nyimbo tunampenda Yesu, ila kwa matendo wanamkana. Unataka kuniambia ile matendo kwenda kumzimia generator ni matendo ya kumpenda mchungaji? Hawa wamemkataa. Na yeye kwa sababu ni mchungaji wa kanisa, anapiga tu. Amalize kipindi chake. Amalize kipindi chake. Kuna mmoja tulikuwa tunahubiri kwake, anasubiria muda, asema huu mpira unakaribia kuanza. Mchungaji wa kanisa anaruhusiwa kuwa na timu yoyote ya Yanga na Simba na zingine zote. Unaruhusiwa kushona suti ya timu yako, mchungaji wa nini? Wa kanisa. Ila mchungaji wa waumini huwezi. Kwa sababu gani? Umalize kuwaza idadi hii. Fikiri umemaliza ibada saa 8, si ndio? Ndio uanze kuwaza moja moja mpaka waishe. Huo mpira utapata muda saa ngapi? Kama naongea na watoto ndo nitakuwa shida. Ila kama naongea na watu wazima utaelewa vizuri. Kwa mchungaji mtarajiwa nikikuta una timu kaniambia, unajua timu haina shida. Mimi sina ugomvi na wewe, nitaka ujue tu kwamba mchungaji na timu uanze kuweka mbali mbali. Kwa sababu vitu viwili havitawezekana. Upate muda wa kulia kwa yule mtu ambaye unaona narudi nyuma kiroho, unaona na biashara na feri. Unajua kuna watu tunawapenda, ila unaangalia maisha yake yanadidimia. Upate muda wa kulia kwa ajili ya huyo, alafu upate na muda kusema go! Mida miwili kwa mtu mmoja. This is impossible. Ni ngumu sana. Utakuwa mtu wa ajabu kama ni mtu wa ajabu sana. Ila kama sio mtu wa ajabu, hii ni ngumu sana. Kwa sababu kuna wakati unasikia kabisa jambo, huyu mtu tumuulize Bwana kwa ajili yake. Hujamaliza kumuulizia huyu na mwingine kaja na mikono kichwani, baba. Sasa vingine utaanza kumwambia na washirika wataanza kujua. Alo mchungaji muda huu hapatikani. Si unajua leo kuna mechi?
Maeneo mengine ukienda wanahubiri kwa ratiba, ikionekana leo kuna mechi, kuna muda wao kumaliza ibada ili watu wakajiandae wawahi kwenye mechi. Na wengine wameanza kuwafungia TV kanisani za kuangalia mechi yao, eti ni sehemu ya burudani. Waanze kuona mambo yanaanza kubadilika sasa. Haleluya! Wangapi wamenielewa asubuhi ya leo? Tumefikia tamati kwa sababu ya muda pia nimeangalia. Tumefikia nini? Tamati. Continue to meditate on your private time. Endelea kutafakari kwa muda wako binafsi. Mgeukie jirani yako mwambie continue to meditate on your private time. Watu wamenifurahisha. Watu wamenifurahisha. Hii ni ngumu kumeza, ila uzuri utameza polepole. Kidonge hiki kitakapofanikiwa kupita kwenye koo kigatua mahali pake hivi, kitaleta uponyaji. Mambo ya kukumbuka. Ukumbuke sana kwamba baraka sio tukio, bali baraka ni maisha. Na Mungu anachotaka sio ubarikiwe kama tukio, bali baraka yako isababishe matukio katika maisha. Jambo la pili, usisahau kwamba shape mpya ni muhimu. Shape mpya ni muhimu. Ukikaa na shape ya zamani mtapishana na Mungu. Shape mpya. Alafu jambo la tatu, kuwa na mchungaji ni muhimu. Kuwa na mchungaji wako ni muhimu kuliko kuwa na mchungaji wa kanisa lako. Mungu akubariki. Mambo matatu takumbuka. Baba yetu wa mbinguni, utukufu na heshima ni za kwako. Umetutumia Roho Mtakatifu na sisi tumesikia. Neno hili lipandwe mahali kwenye moyo wa mtu, atabadilika kadri anavyoendelea. Hatua zote za maisha zianzishwe na ziende vizuri, matokeo yanakaribia. Na kushukuru katika machache haya kwa muda huu na fursa niliyopewa. Na mimi mwenyewe ninapoendelea kutathmini na kutafakari haya, yanisaidie pia. Unataka watu waliobarikiwa ili baraka zao zisababishe matukio katika maisha na mazingira yanayowazunguka na jamii utakakowatuma. Unataka mtu ambaye shepu yake imebadilika. Watumishi wengi uliowaita uliwapitisha kwanza jangwani ili wabadilishiwe shepu kwanza, wasitumiwe kama zamani. Ulipomwita Adam nani Ibrahim, ulimbadilishia shepu kwa kumtenga na ndugu zake ili aishi kwa namna mpya kabisa, abadilishiwe shepu. Wengi uliowaita, kila mmoja ulimpitisha mahali pa kumbadilishia shepu. Hata Ayubu ulimbadilishia shepu, licha ya kwamba alikupendeza, lakini ulimbadilishia shepu na ilimgharimu kwa miaka kadhaa. Alipitia maisha ambayo yalimbadilisha shepu, maana alisema nitapata mwili mwingine, si mwili tu bali roho nyingine. Anabadilishiwa shepu. Ulibadilisha shepu watu wengi. Kinachosumbua leo, waumini wengi wana shepu ya zamani. Unataka kuwaona katika shepu mpya. Hayo yanawezekana tutakapoita Bwana utatuitikia ili tubadilishiwe shepu. Lakini pia unataka kila mtu awe na mchungaji wake, si tu mchungaji wa kanisa. Baba Mungu, tusaidie katika haya yote tunapotafakari kanisa zima, na mimi nikiwemo, unijalie hayo yote yawe ni sehemu ya maisha yangu pia. Asante Bwana, kwa sababu kwa pamoja tutasababisha matokeo. Utukufu ni wako na heshima, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Mwisho wa tafakari asubuhi. Karibu kwa ratiba zinazoendelea. Amani iwe kwenu.